Na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji wa Kenya wanaendelea kuungana kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Marekani kuleta quarantine facilities kule Nanyuki, Laikipia County. Na wiki ijayo, watazamaji wangu, kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kupangwa na wananchi ili kupinga William Samoei Ruto asije akawaletea wagonjwa wa Ebola kule Laikipia County. Kabla sijaendelea kwa kiundani, watazamaji wangu, kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi, huku Wakenya wakiendelea kupinga William Samoei Ruto kuleta quarantine facilities za Ebola hapa nchini Kenya, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto. Kwa mara nyingine, wananchi wameanza kujiandaa kurudi tena kwenye maandamano, kwa sababu inaonekana tu ni maandamano ndio lugha pekee ambayo hii serikali ya William Samoei Ruto inaweza kumwelewa mwananchi wa kawaida. Kenya tumekuwa tukiishi na amani, Kenya tumekuwa tukiishi bila kuletewa haya majanga ya wagonjwa wa Ebola. Mbona Marekani inataka kuleta wagonjwa wake hapa nchini Kenya? Mbona isishughulikie wagonjwa wao wa Ebola huko huko Marekani? Sasa William Samoei Ruto ndio anaonekana ni kama anahatarisha maisha ya wananchi kwa kuruhusu hizo quarantine facilities zianze kujengwa kule maeneo ya Nanyuki, Laikipia County. Tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, licha na mahakama kusitisha hilo zoezi la kuanza ujenzi wa hizo quarantine facilities hapo jana, watazamaji wangu, kuna video ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana ya kwamba ujenzi tayari umeanza. Kando na hivyo, kuna baadhi ya wale madaktari ambao wamefika ama wale ambao wataanza hiyo process ya kuset up hiyo quarantine facility kule Nanyuki County. Wananchi wameshuhudia hayo yote na sasa wanamuonya William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza. Sio wananchi peke yake, watazamaji wangu, hata viongozi, gavana wa Laikipia County amesema ya kwamba hawataki hizo quarantine facilities hapa nchini Kenya. Wabunge wanasema ya kwamba hawataki hizo quarantine facilities hapa nchini Kenya. Na sasa William Samoei Ruto atafanya vipi? Kwa sababu mahali imefikia sasa hivi serikali inaendelea na huo mpango wa kuset up quarantine facilities kule Laikipia County, licha na mahakama kupinga, licha na wananchi kupinga hiyo quarantine facility isije ikajengwa hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji uweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na hatari ambazo zitaletwa na ujenzi wa quarantine facilities hapa nchini Kenya. Kenya yenyewe imekuwa ikihangaika na kustabilize mambo ya afya, imekuwa ikihangaika na mambo ya SHA, corruption kila mahali, imekuwa ikihangaika na madawa, wahudumu hawatoshi, hawalipi mishahara kwa wakati. So unaona mtazamaji wangu, nchi ya Kenya sisi wenyewe tuko na masaibu yetu kwenye wizara ya afya. Sasa tutaletewa mambo ya Ebola, ndio tutawezana nayo kweli? Kama Marekani inajiweza yenyewe, mbona isitafute ardhi eneo lingine waweze kuset up hizo quarantine facilities? Mbona isipeleke kule Kongo ambako ndio huo ugonjwa wa Ebola umeweza kuripotiwa kwa idadi ya juu kuliko hata hapa nchini Kenya? Yaani watazamaji wangu, sisi tunaletewa quarantine facilities ambazo hata sisi wenyewe hatuna hiyo ugonjwa, sisi wenyewe hatujaweza kuathirika. Hakuna kisa hata kimoja kimeweza kuripotiwa cha Ebola hapa nchini Kenya. Lakini unaona Marekani imekimbia na kuleta hizo quarantine facility hapa nchini Kenya ili wao wagonjwa wakuje kuwekwa hapo, wakuje kutibiwa hapo. Hata sisi wa Kenya wagonjwa wa kwanza kuletwa hapo watakuwa ni wa kutoka Marekani ama nchi za nje. Hebu jionee watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku wananchi wakisema enough is enough. Na wiki ijayo kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, kazi kubwa itakuwa ni kuingia kwenye maandamano hasa kule Nanyuki ili kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Marekani kutaka kuleta hizo quarantine facility hapa nchini Kenya. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimesikia serikali ya Kenya inataka kutuletea Ebola Nanyuki. Kwanza kabisa hatuwezi kubali Ebola iletwe Nanyuki kama wazazi wetu na watoto wetu hata hawajaambiwa Ebola ni nini. Na mimi nataka kuambia wazazi wa Nanyuki na kila mtu mwenye anaishi Nanyuki na Kenya at large, Kwamba Ebola ni baya kuliko genocide. Ebola ni baya kuliko cancer. Ebola ni baya kuliko coronavirus. Coronavirus ilikuja Kenya na tulikuwa tumefunga mpaka mipaka isikuje, na ikakuja na ikaua watu wengi sana. Na haikufurahisha watu, watu walizika watu sana. Na sasa mnataka kutuletea Ebola yenye hatuna, wazungu wako nayo na wao wenyewe hawataki kujenga hiyo facility kwao, wanataka kuja kujenga hapa, watuletee hao wagonjwa hapa. Mkijua vizuri shida zenye ziko Kenya, mkijua vizuri health system ya Kenya haifanyagi kazi vizuri. Furthermore, mnataka kutuletea Nanyuki yenye mnajua vizuri, hata watu wa Nanyuki wenyewe wanajua vizuri hospitali ya Nanyuki yenye inaservingi watu ni moja pekee, General. Hiyo ingine ni Cottage na Consolata, hizo ni za wadosi, za watu ambao wako na 50,000 and above. Yenye tunaendanga, watu wanaendanga ni General, yenye haina facilities, yenye wamama wakizaa wanashare kitanda moja wakiwa watu watatu. Mimi nataka kuambia Kenya mzima, General ya Nanyuki, wamama wakizaa wanashare kitanda wakiwa watu watatu ama zaidi, ama wawili wakiwa zaidi. Emergency inatagikianga mtu mmoja ama wawili pekee. Kwa kulala pekee rooms zinakuwa zimejaa. Hiyo ndio mnataka kutuletea facility, mtuletee huko kwa barrack. Wagonjwa wakipatikana watapelekwa hospitali gani? Ni barrack yenye imejaa mashule za watoto huko ndani. Ni barrack yenye imejaa watoto secondary huko ndani, watoto. Na unasikia Ebola ukifanya contact hivi, contact hivi, watu washashika. Ni hao wanajeshi yenye wanakujanga hapa kutafuta wasichana hapa Nanyuki. Wanalala na wasichana hapa. Si watasambaza hiyo ugonjwa hapa hii Nanyuki mzima. Ni Nanyuki to the whole nation. Nataka kuambia ugonjwa yenye inataka kuletwa Nanyuki. Nanyuki yenyewe barabara hakuna. Ukienda Ishuka hakuna barabara, Liki hakuna barabara, Ruai hakuna barabara. Hiyo ndio Nanyuki yenye mnataka kutuletea ugonjwa. Kama mnataka kutuletea ugonjwa Nanyuki, Kenya hii, either mpeleke State House ama mpeleke Sugoi.
Na mtazamaji, hiki ni kipindi kigumu kwa Wakenya kwa sababu mwezi ujao tutakuwa tunatarajia finance bill ya mwaka huu 2026 2027, na unaona kuna mambo ambayo yameanza kutokea ili tu kudivert attention ya wananchi wasiendelee kufuatilia ni nini ambacho kiko ndani ya hii finance bill, kwa sababu unaona mambo ya Ebola sasa yamewafanya wananchi watoe akili zao kwa mambo ya finance bill. Sasa wanakabiliana na ili la Ebola, watakabiliana nalo mpaka lini? Kwa sababu serikali inaendelea kusukuma. Wamepokea kiwango fulani cha pesa tayari ili waanze kuset up hizo facilities kule Nanyuki County. Huo huo mwezi ujao, watazamaji wangu, mnajua vyema kutakuwa na anniversary ya vijana wa Gen Z. Watakuwa wanaingia kwenye maandamano kama kumbukumbu ya wenzao ambao walipoteza maisha kwenye maandamano ya mwaka 2024 wakati walikuwa wanapinga finance bill ama mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Yaani watazamaji wangu, sasa hivi mambo yanazidi kuwa makali, mambo yanazidi kuchemka. Huu mwezi wa sita, watazamaji wangu, kama kuna mwezi ambao utakuwa ni mgumu kwa William Samoei Ruto ni huo mwezi wa sita, kwa sababu unaona tayari tarehe 1 kutakuwa kunashuhudiwa maandamano. Huo huo mwezi wa sita vijana wa Gen Z watakuwa wanapinga mswada wa fedha kupitia tena kwenye maandamano. Hivyo hivyo watakuwa wanafanya kumbukumbu. Yaani huo mwezi wa sita, watazamaji wangu, utakuwa unampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, sijui umejiandaa vipi, sijui kama unaungana na Wakenya wenzio ambao wanataka kupinga mambo ya Ebola quarantine facilities hapa nchini Kenya, kwa sababu endapo zitaletwa hapa kwa njia moja ama nyingine, hata sisi Wakenya tutajipata tumeathirika, tutajipata tunaanza kugharamika kutibu wagonjwa wetu, tutaanza kugharamika, tutaanza kuwa restricted, na hata kunaweza kukua lockdown kama vile ambavyo ilikuwa pale mwaka wa 2020 kipindi cha corona. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamu.